Na mwana SnS, hapa ni breaking news ambapo kama ambavyo unasikia sauti za magari, niko sehemu ambayo nafanya mambo mengine, lakini kwa sababu ya ukubwa wa hii story nikuletee hapa moja kwa moja. Na hii ni habari kutoka huko Korea Kusini ambapo katika hotuba ya ghafla usiku wa manane, Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol ametangaza sheria ya kijeshi akisema hatua hiyo ni muhimu kulinda nchi dhidi ya kile alichokiita kama vikosi vya kikomunisti vya Korea Kaskazini na kuondoa vipengele vya kupinga serikali vinavyoegemea Korea Kaskazini. Hii ni mara ya kwanza sheria ya kijeshi kutangazwa nchini Korea Kusini tangu mwaka 1979. Rais Yoon alisema uamuzi huo ulilenga kulinda utaratibu wa kikatiba wa kiliberali na kukabiliana na vitisho vinavyozidi kutoka nje ya taifa hilo. Natangaza sheria ya kijeshi ili kuilinda Jamhuri ya Korea huru dhidi ya tishio la vikosi vya kikomunisti vya Korea Kaskazini na kuondoa vipengele vya kupinga serikali vinavyotegemea Korea Kaskazini, alisema Yoon kwenye hotuba yake. Hatua hii imeibua upinzani mkubwa wa kisiasa na umma, ambapo Lee Jae-myung, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani, amesema tangazo hilo ni kinyume na katiba. Amewahimiza wabunge wote wa chama hicho kukusanyika katika bunge kupiga kura ya kuiondoa sheria hiyo ya kijeshi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Yonhap, takriban wabunge 70 wa upinzani wako ndani ya jengo la bunge huku wengine wakikusanyika nje, ambapo Spika Woo Won-shik anatarajiwa kuitisha kura ya kufuta sheria ya kijeshi mara atakapowasili. Hata hivyo, ufikiaji wa bunge umewekewa vikwazo huku mabasi ya polisi yakizuia mlango wa kuingia na vikosi maalum vikiripotiwa kuwepo ndani. Han Dong-hoon, kiongozi wa chama tawala cha People's Power, pia amekosoa uamuzi huo akiuita hatua mbaya licha ya Rais Yoon kuwa mwanachama wa chama hicho. Chini ya sheria ya kijeshi, wanaovunja kanuni zake wanaweza kukamatwa bila hati ya kukamatwa, ambapo vyombo vya habari na wachapishaji sasa viko chini ya udhibiti mkali na shughuli za bunge zimesimamishwa. Zaidi ya hayo, wahudumu wote wa afya pamoja na madaktari wanaofanya mafunzo wameamriwa kurudi kazini ndani ya saa 48. Yonhap imeripoti kuwa mikusanyiko ya umma na maandamano pia yanaweza kukabiliwa na vikwazo vikali wakati mamlaka ya kijeshi ikichukua udhibiti wa muda wa utawala wa kiraia. Makundi makubwa yamekusanyika nje ya jengo la bunge mjini Seoul, huku mvutano ukiongezeka, baadhi ya waandamanaji wakijaribu kuingia kwa nguvu. Upinzani unamtuhumu Rais Yoon kwa kutumia sheria ya kijeshi kuimarisha mamlaka yake katikati ya mazingira magumu ya kisiasa. Rais Yoon amekuwa na changamoto kupitisha sheria baada ya chama chake kupoteza wingi wa wabunge bungeni. Wabunge wa upinzani wamepunguza bajeti ya serikali na kuanzisha uchunguzi kuhusu madai ya ufisadi yanayomhusu mke wa rais. Upinzani pia umeanzisha juhudi za kuondoa baadhi ya mawaziri serikalini, hali inayozidisha mvutano na mhimili wa utendaji. Kwa mujibu wa Rais Yoon, ametetea uamuzi wake kama hatua ya lazima ili kurejesha utaratibu na kuzuia kile alichokitaja kama majaribio ya vikosi vya kupinga serikali kuivuruga serikali. Mara ya mwisho sheria ya kijeshi kutangazwa nchini Korea Kusini ilikuwa ni mwaka 1979 baada ya kuuawa kwa kiongozi wakati huo Park Chung-hee. Ingawa sheria ya kijeshi inalenga kuwa hatua ya muda, athari zake kwa haki za kiraia na utawala zinaweza kudumu kwa muda mrefu ikiwa hazitafutwa haraka. Matukio yanayoendelea Korea Kaskazini yamevutia hisia za kimataifa, huku wachambuzi wakifuatilia kwa karibu athari za hatua hii ya kipekee ya kisiasa. Kwa hiyo tutaendelea kukujuza kadri habari hii inavyoendelea kuwa kubwa, na kama ambavyo hii nikikueleza kwamba ni breaking news na ni story ambayo inaendelea. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.